Taarifa mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu ya kamera nipo na friji bovu, friji ambalo aligandishi. Upo vizuri mtaalamu?
Bana, mimi niko vizuri ndugu zangu, mko vizuri?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanasonga.
Mbona asubuhi asubuhi tunakimbiza? Sasa hivi saa ngapi? Saa mchana.
Vipi mfungo unaenda lakini vizuri?
Eh bana, sisi unajua sisi Kawe kwa bulldozer sisi tuna siku 30 za kuomba na kufunga. Leo ni siku ya 15, kwa hiyo tumegawa nusu. Bado tuna 15 zingine. Wewe ukiona sipokei simu yenu ndugu zangu waandishi wa habari, tusameheane. Kuna watu wamenuna kwa sababu of course sishiki simu. Ukiwa umefunga huwezi sana kuongea.
Sawa, sauti haitoki.
Sauti haitoki, Mwili umenyong'onyea.
Mambo ni mengi. Bana, tuanzie na ili mnyama Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hali imeendelea kuwa ngumu. Hakika wanasema nyakati ngumu huwa hazidumu, lakini kwa mnyama Simba zimeonekana nyakati ngumu zinadumu. Michezo mitatu ya CAF Champions League alama sifuri. Wanasema sifuri ni nini? Wanasema wanamtaja kwamba hakuna kitu, wengine wanasema ni Simba. Hii hali kwa mnyama Simba ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine kwako unapigia taswira gani?
Simba kisema kweli ni inawezekana ndio kwamba ndio Simba mbovu kwa kutokea katika misimu yote ambayo ameshiriki michuano ya CAF, kwa sababu kutokwenda hatua robo finali ni kuflop, kwa maana kuporomoka, kwa sababu Simba alipiga hatua. Unajua tangu Simba anaanza kuenda katika michuano hii hakuwahi kufika hatua kubwa hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa heshima baba, tuko mzigoni. Kwa hiyo kuanza kushuka, kupoteza hadi kushindwa kupata walau hata pointi moja katika mechi tatu inadhihirisha kwamba hakuko sawa maeneo mengi sana, kuanzia kwenye management, wachezaji wenyewe na hadi mashabiki sasa wamekata tamaa. Kwa hiyo ni mbaya. Simba turning point ya michuano ya CAF ilikuwa ni mechi yao dhidi ya Nkana Red Devils. Wewe unakumbuka bwana. Simba kapigwa goli 2-1 Kitwe Zambia kule, Chama anakuja kupiga bao la kisigino pale, si ndio? Tangu pale Simba hajawahi kushindwa kwenda hatua robo finali. Sawa? Alifungwa ni kweli na kina Jwaneng, lakini ilikuwa hiyo sio makundi hiyo tena. Mapema aliondolewa. Sawa eh? Kwa hiyo kwangu mimi Simba kuna shida kubwa ipo ambayo wao wenyewe hawataki kukiri. Unajua ni bora kabisa ukajua makosa yako na ukakiri bana, sisi Simba sasa hivi tuna shida yetu. Ni hii hapa. Lakini kwa watu walioko nje wanaanza kuguess, labda viongozi hawako sawa, labda wachezaji hawalipwi mshahara, labda wachezaji hawapewi bonus, labda sijui huko viongozi kila mmoja amesusia timu, labda sijui bosi wa juu kabisa sasa hivi asaidii chochote. Hiyo ni mbaya. Minong'ono ikiwepo tu ni mbaya, kwa sababu wachezaji inawezekana hawapewi kweli stake zao, kwa sababu kama kuna mkwaruzano kule na hakuna lugha moja inaweza ikawaharibia. Simba katika mechi tano sita sasa zilizopita kashinda moja hicho. Jumla mpaka mechi ya juzi Simba ameshacheza mechi sita bila matokeo. Zaidi ni mechi moja pekee. Kwa mechi tano Simba amedondosha. Hii ni ishara mbaya sana kwa klabu kubwa kama ya Simba, ambayo sio kwamba inashindwa kufanya usajili sokoni, sio kwamba inashindwa kulipa wachezaji. Simba wachezaji wao hawajawahi kudaiwa. FIFA ushawahi kuona kama kabla eti kwamba bwana kuna mchezaji ameenda kuishtaki Simba kule na nini? Hakunaga hizo lawama, sijui unanielewa vizuri. Simba ina uwezo wa kuingia sokoni na kubato na timu yoyote kusajili. Si yule pale Libasse Gueye almost milioni 800 na kitu ameingia. Simba ila wanayo hawana. Wamemuuza Jean Charles Ahoua. Haya, Ahoua wameruhusu vipi atoke? Sababu ukiangalia Magori kauli yake msimu jana wakati wanafika hatua ya nusu finali dhidi ya Stellenbosch, nilimuuliza swali pia, akasema msimu ujao tunapaswa kumaintain wachezaji bora tulionao, kisha tutaongezea nguvu wachezaji hao ili tuweze kutimiza malengo yetu. Mimi nilimuuliza nikiwa Durban South Africa, uwanja wa Moses Mabhida, ile mechi imeisha pale, nilipata exclusive na Crescentius Magori, lakini wameruhusu ameondoka Jean Charles Ahoua ambaye ndio alikuwa na msimu bora sana la season, sio? Kwa hiyo ameondoka Ahoua, wakaanza kuleta Chama, akarudi pale, watu wakijua labda ataenda kuokoa jahazi. Kibabage ndo wachezaji waliorudi, wamemleta kipa goalkeeper yule pale Kasali, lakini ukiangalia utaona Olivier Toure ameingia ingawa hajacheza ile mechi, alafu juu pale ndo kina Libasi so na Chama Clatous. So utaona namna ambavyo timu inayokosa malengo inaleta wachezaji wa namna gani, kwa sababu leo hii Kibabage tayari ameshaonekana kwenye ligi yetu, ubora wake na udhaifu wake unajulikana. Chama ameshatumika, ameshaenda na kurudi, ameshaenda na kurudi. Chama yuko pale Simba kama anakula pensheni sasa hivi. Huwezi ukamtegemea kwa 100% akupe matokeo kwenye mechi ngumu kama ile ya Esperance Sportive. So kama uongozi wa Simba hautabainisha yapi yanayowasibu Simba robo finali msimu huu haendi, kwa sababu mechi tatu amepasuka. Mechi ya kwanza na Petro de Luanda, Mo yuko juu pale, mzee wa shabaha yangu Ni kufika fainali, kuchukua ubingwa. Yuko juu pale. Kidude kimoja tu kikataa kuchomoka. Wameenda pale wanamfuata Steve Malie, chuma mbili na kadi nyekundu juu ya Lasini Kante. Wamepata utulivu na kusajili, kuongeza wachezaji wa kutosha, benchi la ufundi Steven Barker yule pale. Unanielewa vizuri. Wanaenda kule kumfuata Esperance ambayo pia tunaona wanachemea chemea msimu huu. Hawako vizuri kama ambavyo tumezoea kuwaona. Ni kweli katika mechi 13 jumlisha na ile ya juzi ni ya 14 wako unbeaten na hawajapoteza tangu wametoka kwenye FIFA Club World Cup. Wale Esperance hawajapoteza mchezo wote tangu walipotoka kule kwenye ligi yao ya ndani na mashindano mengine. Lakini ukiangalia kwa uzito walionao kwenye michuano ya CAF sasa hivi wanafungika. Wameenda kucheza na Petro, wanatoka sare ya 2-2. Ukiangalia Petro alimkamata yule pale. Wamecheza na Steve Malie, Malie ndo akaenda kumochani, amekaa chini hakuna kupenya. Yule Diarra alikuwepo, Konate alikuwepo, Diakite alikuwepo. Mnyama kaenda akaingia pale kwenye 18 zao. One chance, one goal. Wameingia pale kichwa kichwa, inapigwa mpira kutoka umbali mrefu, kutoka Mbande ule mpira unapigwa. Unamkuta Shomari Kapombe vikindu, alafu anaanza kupelekwa kutoka pale sasa hadi Chamazi, hadi kule sehemu moja inaitwa, kuna sehemu moja huko ndani kule inaitwaje, Msongola. Yaani umerusha huo mpira ni kama winga wa Kariakoo ambaye huwa anabeba mizigo. Wanahamishaga mizigo hivi. Shomari anapelekwa Malkiti kweli kweli. Wale winga wana tabia kutembea kwa kasi, waga waangalie mbele kuna mtu gani.
Muda wanakuzoa.
Wanakuzoa na migunia gunia yao. Shomari amechukuliwa mtaa wa Grey, anapelekwa mtaa wa Kongo, anakubali tu. Shomari yule mimi namfahamu. Pale unalala chini unapiga clutch, hamna kadi kwa sababu ni njano utapewa.
Kama ilivyokuwa kwa Rushine De Reuck katikati pale.
Yes. Kuna muda senior player kama Kapombe, you have to take risk. Labda Kapombe anaogopa akilala manuari atategua nyonga, maisha yanaishia hapo. Unajua age ikienda, ukitegua nyonga au ukishtua nyonga, kurudi kwenye uhalisia inakuwa ngumu sana. Unapata vizuri. Kwa hiyo kibarua kinaweza kawa kigumu pale. Kwa hiyo Shomari alikuwa anawaza vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikienda of course naweza nikafanya chochote, nikapata kadi, lakini je, uhai wangu ni muhimu kuliko hichi ambacho naenda kukifanya?
Fikiria. Kaona
Yaani uhai wangu ni muhimu kuliko hiki ambacho nataka kukijaribu.
Akaona hapana.
Akamwambia twende mwanangu. Olivia anambia Jackie Ture, Jackie Diarra tuondoke.
Jack Diarra.
Wanabebana bebana hao hadi kwenye box. Oya. Nilicheka sana siku ile. Mimi nilikuwa natangaza ile mechi unajua Ilivyorushwa tu nikasema imetupa kule. Kapombe anamwegemea pale sasa Jackie Diarra. Wanaingia naye kwenye box. Yaani mpaka goli lafungwa. Yaani hadi msikilizaji anaofuatilia ile mechi anajua sasa hili goli kwa sababu anasindikiza.
Ile movie ile namna ambavyo unaenda nayo ile.
Goli lilipofungwa unajua mimi nilisemaje? Ilikuwa kama vile anasindikiza sherehe ya harusi. Alikuwa anamwimbia hiena hiena kamba ile pale. Oya. Simba Sports Club watajilaumu hadi kupindukia. Yaani kusajili tu mabeki wa kushoto, kutousajili upande wa Kapombe, labda waseme Kapombe anaisa kwenye ile timu. Sababu inawezekana labda mchezaji ana kibarua chake pale.
Na mbadala hakuna Kapombe.
Sasa nani? Duchu. Yaani Duchu mweke kwenye Guantanamo ile pale. Na wale kina Diarra, kina Keita, kina jamaa Konate. Wale jamaa wale wa Afrika ndo hatari wale weusi.
Na ilipendekezwa kwamba jina la Jack Diarra yule scout wa Simba lilipendekeza.
Nakupa hiyo. Nakupa hiyo. Yule Diarra alionekana. Na yule scout mkuu wa Simba, Douglas, alimuona akamwambia Simba huyu namtaka, ilikuwa ni Burkina Faso anacheza.
Of course.
Yule ni raia wa Burkina Faso, baba mdogo alishiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yule jamaa huwa anaenda viwanjani kwenye mechi kama zile, anaenda sana. Na yeye ndo alikuwa chifu mkuu wa kukagua, kufanya wachezaji analysis kwamba huyu anajua. Alipeleka jina la Jack akiwa na umri mdogo tu, miaka 17 kipindi kile bana, hii mali.
Diarra. Fanyeni mpango Simba msajili.
Na alikuwa anacheza kwenye timu ndogo tu kule, yani tena pesa yake ilikuwa ndogo sana.
Saini.
Simba wakarukaruka huku na huku kuna huku kuna huku, akaona si nataka senior player, wachezaji ambao wakija kwetu moja kwa moja kama tu gari ambalo ni automatic, ukiingia tu hata kama hujui unaondoka.
Wana majina. Unaondoka nayo.
Unajua sasa hii ni D, hii hapa Rivers, hii hapa tuondoke mwanangu. Sasa okay, yule pale kaenda kuwazalilisha, kawavua nguo pale.
Baada ya kuwazalisha ndo taarifa sasa zinatoka.
Walimuita, yani yule chief scout, wewe unafikiri nani aliondoka pale? Yule hajafukuzwa. Yule aliona kuna mambo hayafanyiki anavyotaka. Sasa yule Jack Diarra alikuwa aende Simba, wakaachana naye. Juzi kaenda kuwafanya balaa pale. Kafunga goli zuri, goalkeeper anaangalia kasari. Shomari Kapombe kashindwa kufanya maamuzi. Lakini just imagine kama ingekuwa kuna fullback wa kulia energetic, alafu age yake ni ndogo, Asingetolewa.
Ambaye ni bora.
Cha kwanza, wakati mpira unatupwa kutoka kule mbali kule Mbande, anachokifanya yeye aangalie ule mpira unakuelekea, anamwangalia yule bwana mdogo, sababu uelekeo wa mpira unakuelekea ndio wapi, unamtafuta bwana mdogo Jack Diarra. Mimi kama beki Kapombe au kama mimi ndio beki sasa wa kulia nilioshiba niliokamilika, nachokifanya namtoa kwenye njia Jack. Nikishamtoa kwenye njia anapoteza movement, akishapoteza tu ile pale, ule mpira unaweza ukatoka au akafanya maamuzi mengine. Lakini umekubali basi, umetolewa wewe kwenye njia mkongwe na ndio kapteni, unashindwa kunusuru timu yako. Yaani unakubali kupelekwa na bwana mdogo hivi hivi tunaona. Ina maana hana maamuzi ya mwisho. Mwili sasa hivi unataka, akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo Simba wanafanya mistake kuendelea kubaki na Kapombe kuliko kumuongezea mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kusaidia. Hata ingekuwa ni Mwenda asingetolewa kwenye ile njia.
Na shughuli anayo tena Kapombe hapa Dar es Salaam.
Sasa si yule Diarra yule pale tena anaongezewa tena na watu, bado kazi iko pale pale. Walikuwa wanasema Zimbwe uchochoro kipindi kile, lakini Kapombe pia naye alikuwa anaruhusu magoli ni mengi tu. Angalia hata kwenye msimu ule wa kombe la shirikisho msimu jana, makosa ni mengi lakini moja kwa moja lawama sio za Kapombe, lawama zitaenda kwenye timu nzima, kuiona timu namna ambavyo ilicheza, wachezaji waliokuwa wanacheza, Mpanzu alikuwa anafanya kitu gani uwanjani, anapoteza mipira, akichukua mpira kabla hajapiga pasi watu wamefika miguuni, hana reaction. Angalia pia Kibu Dennis anapotembea uwanjani. Yaani Kibu anaonekana kama nyonge imetumbukia tayari upande wa kushoto sasa hivi. Kibu anaonekana kama nyongo imetumbukia kwenye ile timu ya Simba. Kibu alikuwa anaonekana ndo mkombozi wa ng'ambo. Yaani Kibu ndani ya Simba alikuwa anaonekana Musa kuwaokoa wana wa Israel bahari ya Shamu. Sababu wewe unakumbuka aliwafanya kitu kibaya Sfaxien hadi akang'oa viti pale kwa Mkapa. Unakumbuka aliwafanya kitu kibaya Constantine pale. Wewe unajua eh? Kwa hiyo point yangu ni nini? Sasa hivi Kibu Dennis anaonekana amekuwa wa kawaida mno. Hana maamuzi yoyote. Mpanzu amekuwa wa kawaida, Kibu amekuwa wa kawaida. Unaona eh? Nani mwingine yule? Soa amekuwa wa kawaida. Yaani Soa sasa hizi maskini Mungu, hata umpe pasi vipi, yani hata umsogezee mpira vipi, hata umwekee mpira katika eneo gani, bado Soa hawezi kusaidia kitu. So kwangu mimi nafikiri Simba msimu huu akubali tu kwamba mambo yameshakuwa magumu, wajipange kwa msimu ujao, sababu pointi tatu hizo wanazozitaka wanataka kwa nani?
Wamepiga mahesabu kwamba wana alama 9 kwenye michezo mitatu ambayo
ndio amekutuma uje niulize hivyo kwamba wamepiga hesabu gani?
Hesabu ukiangalia mnyama ana michezo mitatu ambayo imesalia.